Wana Tanzania, mulipata kiongozi mzuri, mulipata kiongozi bora, mulipata kiongozi si muoga, mulipata kiongozi mwenye yeye anajua anapeleka wapi nchi ya Tanzania. Maana nchi ya Tanzania tanzia wapate uhuru, hatujawahi ona ujinga yenye tunaona hapa Kenya. Hii ujinga tunaona hapa Kenya hatujawahi ona Tanzania, na ndio kwa maana unakuja unapata tabia ya Wakenya walikuwa wanataka kwenda kuambukiza Watanzania. Mshindwe, mshindwe, mshindwe kabisa. Mlikuwa mnafikiri mnaweza kwenda kuambukiza Watanzania wachome nchi yao. Mlikuwa mnafikiri mtaenda kuambukiza Watanzania waanze kuuana wenyewe kwa wenyewe. Mlikuwa mnafikiri mtaenda kuambukiza Watanzania waanze kudharau viongozi wao. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nchi ya Tanzania ni nchi iko na demokrasia, ni nchi ambaye mama ambaye ako hapo ako kwenye kiti, huyo ni mama ambaye ako na akili, ni msomi. Huyo mama ni msomi.
Anza.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart, mzaliwa wa Butula, Busia County. Waluhya wamenikubali niwe msemaji wao katika bunge la mwananchi wa Jacaranda. Mimi ni nani nipinge? Nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais Ruto ndio huyo ameenda Tanzania, nchi jirani ya Kenya. Mimi nataka niambie Wakenya, tafadhali, tafadhali, na mimi sitachoka ama kukoma kuambia Wakenya, mna tabia ingine mbaya sana. Mna tabia ya uchochezi, mna tabia ya maandamano, mna tabia ya kuchomachoma vitu, mna tabia ya kuporapora vitu. Na mimi nataka niwaambie, Tanzania ni nchi yenye amani, ni nchi iko na demokrasia, ni nchi ambayo hatujaiona maandamano huko. Hivi majuzi tumeona nyinyi ndio mlikuwa mnapeleka maandamano huko. Nashukuru mlitolewa mbio, nashukuru mlitolewa mbio. Na mimi nataka niseme hivi, niliwaambia Mama Suluhu Hassan, yeye ndiyo rais wa Tanzania. Hapa Kenya wanaume mmekwamilia kiti, hamtaki wanawake wakuwe rais, lakini Watanzania kwa sababu ni watu wako na demokrasia, ni watu ambaye wana upendo na kina mama. Tunaona mama pale nini, tunaona pale mama Samia yeye baada alirudi akakuwa rais. Mimi nataka niwaambie Wakenya, hii tabia mmezoea kwa mitandao, mnachukua kiongozi wenyu mnamweka kwa sanduku. Hata Raila kabla aende kwa mchanga mlimweka kwa sanduku. Ni kama mumelaaniwa na roho ya kifo. That's why mnataka kuingiza kila kiongozi kwa sanduku. Mimi nasema apandacho mtu ndicho atavuna, na hivyo mlipanda kuweka viongozi kwa masanduku, mtazidi kuwekwa kwa masanduku, mtawekwa kwa masanduku. Hiyo ni tabia mbaya sana. Mimi nitasimama na ukweli na nitasimama kwa pengo la Tanzania na Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu ni mama mpenda amani, ni mama ambaye yeye ni mzazi, ni mzazi, ni mama ambaye yeye kukua hapo kiongozi si kwa kubahatisha, ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na kile Mungu amepanga kuna mwanadamu anaweza faulu. Niliona mpaka hapa, nilikuwa naona maactivist wa Kenya hapa, mwingine hapa ni mama mwingine anatembeanga na mama kaunda suit hapa, anajiita Martha Karua. Hata sasa pia ati waenda kuprotest ati wang'oe Suluhu Hassan. Mimi nataka niseme hivi, kama ni kuchanganyikiwa, hii yenyu imezidi, imezidi, imezidi kabisa. Kwa hivyo Mama Suluhu Hassan ninampongeza sana kwa kumkaribisha rais wetu mpendwa Mheshimiwa Rais Ruto. Amekuwa pale kwa bunge la Tanzania na ameongea na Watanzania wamemfurahia. Wabunge pale wamemfurahia, serikali ya Tanzania imemfurahia. Kwa hivyo sisi tunataka hivyo, na mimi nasema sasa, Mama Suluhu Hassan, panga safari ukuje hapa Kenya sasa. Tunataka ukuje hapa Kenya na sisi ndio tutakuchukua airport, tuone ni nani analete mdomo, ni nani analete kinyongoriro, ni nani analete vita, ni nani analete hiyo uchochezi. Mimi hiyo ndo kitu mimi nasema hivyo. Kwa hivyo Mama Suluhu Hassan ni mama ambaye anaona mbele. Ye ni kama ostrich. Ostrich unaweza mdharau kuwa hana akili, lakini kwa mbio haumuwezi. Sasa huyo ndo Mama Suluhu Hassan. Kwa hivyo mimi nataka niseme, wana Tanzania, mlipata kiongozi mzuri, mlipata kiongozi bora, mlipata kiongozi si muoga, mlipata kiongozi mwenye yeye anajua anapeleka wapi nchi ya Tanzania. Maana nchi ya Tanzania tanzia wapate uhuru, hatujawahi ona ujinga yenye tunaona hapa Kenya. Hii ujinga tunaona hapa Kenya hatujawahi ona Tanzania, na ndio kwa maana unakuja unapata tabia ya Wakenya walikuwa wanataka kwenda kuambukiza Watanzania. Mshindwe, mshindwe, mshindwe kabisa. Mlikuwa mnafikiri mnaweza kwenda kuambukiza Watanzania wachome nchi yao.
Mlikuwa mnafikiri mtaenda kuambukiza Watanzania waanze kuuana wenyewe kwa wenyewe. Mlikuwa mnafikiri mtaenda kuambukiza Watanzania waanze kudharau viongozi wao. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nchi ya Tanzania ni nchi iko na demokrasia, ni nchi ambaye mama ambaye ako hapo ako kwenye kiti, huyo ni mama ambaye ako na akili, ni msomi. Huyo mama ni msomi na ni msomi kabisa. Na ingekuwa huyu mama ni muoga, ingekuwa huyu mama ni muoga, angekuwa ashatolewa mamlakani. Huyu mama ako na roho ya simba, ako na roho kama ya Ruto, ako na roho kama ya Museveni. Na ndio kwa maana mimi nasema Mama Samia Suluhu, kalia hiyo kiti na matako mbili, kalia na matako mbili, ikalia na matako mbili. Si ati wengine ati wako ndani hati wanaanza kuchochea watu, eh? Huyu anajiita Kondolise huyu, Tundu Lissu huyu, huyu ni mchochezi.
Tundu Lissu.
Huyu ndo alikuwa anataka kuchoma nchi ya Tanzania. Mimi nasema huyu mtu hata wamlete yani aende tujui tumpeleke huko, ukivuka bahari tukamfungie huko Serengeti huko, aenda afungiwe huko, hata asiyaitoa kichwa, asiyaipumua, eh?
Serengeti.
Yeye ndo alikuwa anataka kuchoma Tanzania, anakuja kuungana na tabia ya Wakenya. Wakenya tunawajua kutoka kitambo, eh? Wamedharau viongozi wao, wanatukana, wanawatengenezea mpaka jeneza. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Mama Suluhu Hassan apewe heshima yake, apewe heshima yake, apewe heshima yake. Sitaki nisikie mambo mengine.
Hata fulani tukimalizia ama tukiongeza, tumeona kwamba rais ameweza kuzindua tena mradi kule Tanzania. Nimeona Wakenya wanampiga vita.
Oh, mimi nataka niseme hivi, Wakenya ni wale wale. Hata Diamond aliimba sisi ni wale wale wenye tabia ya kutusi, wenye tabia ya kupinga, wenye tabia ya maneno chafu chafu. Wakenya ni wale wale. Kwani unafikiri mwimbaji akiimba sisi ni wale wale? Sisi ni wale wale tu. Kizuri tunapinga, kibaya tunapinga. Mimi ile kitu nataka niseme, hii mradi imezinduliwa na Mheshimiwa Rais pale Tanzania. Nataka Waafrika waiunge mkono, waiunge mkono. Ile mradi inaenda kusaidia Waafrika. Mimi nataka niseme hivi, Waafrika tusikubali mzungu aingie kutukosanisha, tuanze kugombana wenyewe kwa wenyewe. Waafrika tushikane pamoja, tuendeleshe Afrika. Ninasema niko ninasema Baba Raila Amolo Odinga, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Wakati alipokuwa anaenda kile kiti cha AU, mimi nilikuwa na matumaini makubwa sana angeshinda hiyo kiti, alikuwa aleta Waafrika pamoja. Maana Waafrika tumegawanywa na wazungu, hawa wazungu wametugawanya. Nilikuwa nasikia ati sasa tulikuwa ameshika Rais Maduro, tena walikuwa wanataka kwenda kushika Museveni. Bwana mjaribu huyu Trump, ajaribu, asione simba amenyeshewa fikiri ni paka. Tumenyamaza tu. Waafrika wataamuka bwana, wataamuka. Kama ameshindwa na Irani na mchapa kama ng'ombe yenye imekula nyasi kwa shamba wenyewe kimakosa, afikiri ataweza atakangana na sisi. Sisi tunaambia hivi, Trump awachane na Waafrika, apambane na hali yake kule, awachane na Waafrika. Nilikuwa nimesikia ati sasa mara tena nikaanza kusikia kwa mitandao ati wanataka kuchukua Mama Suluhu. Tena nimesikia
wanasema hakushinda uchaguzi kwa njia halali.
Mama Suluhu ingekuwa kushinda uchaguzi kwa njia halali, angekuwa kwa kiti sahi. Ile nchi singekuwa inawaka moto.
Aliapisha kwenye kambi ya kijeshi.
Hata kama aliapishwa kwa kambi ya kijeshi, nani mkuu wa majeshi? Si ni yeye mkuu wa majeshi? Hata akiwa pale, si ni majeshi ilimkubali ikamwapisha. Ingekuwa kushinda majeshi, majeshi ndio inakuanga nini? Ni last final.
So unajaribu kusema unaunga serikali ya kidikteta?
Hakuna mambo na udikteta pale. Hakuna udikteta gani? Kama jeshi wangepinga uchaguzi ile ndio ingekuwa, lakini jeshi wamekubali. Kwani huyu mama peke yake angezuilia jeshi mzima ati aseme mimi ndo nimeshinda cha nguvu? Hakuna. Kwa hivyo jeshi iliona kweli huyu mama ameshinda kihalali na wakamwapisha, na leo hii anaongoza nchi ya kidemokrasia ya Tanzania. Mimi sioni shida yote na Mama Suluhu pale. Unaona? Na mimi hata siogopi kuambia viongozi uongo, nini ukweli? Mimi nawaambia ukweli. Na mimi ninajua mimi nimesimama na Mwenyezi Mungu na nimesimama na wa Tanzania. Na hii sauti ikifikia Mama Suluhu, ajue mimi ni kijana wake hapa kwa ground namtetea. Kwanza hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Mimi ndo nilimtetea sana. Sana, hata akienda kwa mitandao. Atafuta mimi ndo nilimtetea sana.
Na Mama Suluhu Nataka unipe mwaliko.
akupe mwaliko rasmi.
Na namba yangu ni 0 119 79 79 92, 0119 79 79 92. Nipe mwaliko. Nipe mwaliko. Naonanga ndugu yetu hapa anajitanga Kasipul. Naonanga Kasipul anaenda anaingia ile State House ya Tanzania ni kama anaingia kwa bafu. Hata mimi naweza ingia.
Haya, asante.
Mimi ndo nimekuwa mtetezi mkubwa sana wa mama. Kwa hivyo Mama Suluhu, kaa na matako mbili, shikilia. Wakilete makucha waletee, wakilete maneno waletee. Kama ni vita ni vita, kama ni mbaya ni mbaya. Mama tosha, mama mpishi, pika Tanzania, endelesha nchi ya Tanzania. Thank you.